Kwa jina naitwa SSP Yusuf Kamota, ni mkuu wa usalama barabarani wa mkoa wa Kilimanjaro. Tuko katika operesheni zetu za kawaida, tunakagua magari, tunapima madereva ulevi, tunaingia na ndani ya mabasi ikiwa lengo ni kuwapa elimu nyie. Na kikubwa kilichotufanya tuingie ndani ya basi hili au hayo mabasi mengine tuliyoingia mengi ni kutaka kuwakumbusha nyie, na nyie mna jukumu kuwa mabalozi wa usalama barabarani, kutupa taarifa mapema kama dereva atakuwa anaendesha ovyo ovyo, anayapita magari mengine bila kuchukua tahadhari, labda anakwenda mwendo kasi. Kuna ile tunasema harsh braking, mnatujulisha. Tunasema kinga ni bora kuliko tiba. Mkitujulisha mapema na sisi tutachukua hatua mapema, kwa sababu huko barabarani kwa mkoa wa Kilimanjaro tuna gari zetu za highway patrol zinafanya kazi usiku na mchana. Tuna askari wetu, tuna pointi mbalimbali za ukaguzi. Kwa hiyo katika zoezi jingine la leo tumeshakagua magari yale yaliyoondoka saa 11 na saa 11:30. Na hapa tunaendelea na ukaguzi na timu ya Maveco Inspector wako huko wanakagua magari ili kuhakikisha magari yanayotoka yanakuwa salama. Tuna timu ya askari katika kile kitengo chetu cha elimu, wako wanatoa elimu kwenye mabasi huko kuwakumbusha abiria masuala muhimu ili tuhakikishe mkoa wetu unakuwa salama. Mimi wito wangu ni utii wa sheria bila shuruti na abiria kutujulisha. Kwa mfano sasa hivi tunatoa elimu ya usalama barabarani, tunawaambia hapa, lakini gari linapoondoka huko barabarani wako wao na dereva. Sasa kama wasipotujulisha dereva anafanya nini, mpaka ajali ikitokea watu wakiwa hospitali wameshawekewa zile antena, wameumia, wanajeruhika, ndio wanasema huyu dereva alikuwa anaendesha vibaya. Hiyo inakuwa tena haisaidii. Kwa hiyo wito wangu ni kutoa taarifa mapema, tuweze kuchukua hatua mapema ili Kilimanjaro yetu iwe salama.
Tunaongea zaidi na madereva kwa sababu dereva ana dhamana kubwa sana ya kubeba abiria. Dereva mmoja amepakia abiria si chini ya 50 kwenye gari moja. Kwa hiyo tuna imani tumeelimisha dereva mmoja, tumeokoa abiria wengi sana na hata watumiaji wengine wa barabara na vyombo vya usafiri barabarani.
Inasaidia sana na imesaidia, sio itasaidia, imesaidia kwa semina tunayopata kwa askari wetu hasa mkoa wa Kilimanjaro na viongozi wetu RTO ametuita, anatukumbusha kila mara kwa mara.
Yuko salama sana. Nakupongeza sana. Tunakutakia safari njema sana. Mwenyezi Mungu akutangulie katika safari yako.
Mimi naitwa Ibariki John Jiti. Mimi kwa hiyo operation kwanza nashukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama kwa sababu ni moja sisi kuwa katika ulinzi zaidi na usalama. Kwa sisi ambao wasafiri tunapitia barabarani. Kwa hiyo sasa madereva wetu pia lazima pia wawe makini, lakini pia nashukuru sana ofisi pia ya afande RTO kwa jinsi wanavyopambana na hili swala la madereva kwa makini, kuzingatia swala la pia la ulevi, uzembe ambao unapitiliza, madereva wengi wanaonekana, lakini kwa hiyo operation nadhani itasaidia sana sisi wananchi ambao tutakuwa tunasafiri, itasaidia kwa njia moja au nyingine kuwa katika usalama zaidi.
Mimi wito wangu ni kwamba bado niko pale pale kwamba hili somo tunalipata kutoka kwao, tunaomba liwe endelevu, lisiwe la kuishia sehemu moja tu. Hapana, yaani liwe endelevu ili watu wengine ambao hawalifahamu hili somo na ambao ni wakaidi waweze kufuata mstari ambao ni. Tunawashukuru sana jeshi la polisi, tunawashukuru mno kwa sababu tunataka hili swala liwe endelevu kwetu sisi. Ndio kwangu mimi ndio maoni yangu kuhusu hili. Nashukuru.